Na niambia hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata moja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, nawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu moja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Ana mtu wetu hapa. Just from this region ndio anaenda kupangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interest as a region. Wanapelekana pamoja. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana tunafanya vile tumekubaliana, kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na niambia hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata moja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength Is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, nawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu moja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Ana mtu wetu hapa. Just from this region ndio anaenda kupangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interest as a region. Wanapelekana pamoja. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana tunafanya vile tumekubaliana, kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya.